Kimbunga Merant kinachotajwa kuwa cha tatu kwa ukubwa kwa mwaka huu duniani kimeyakumba maeneo ya kusini mashariki mwa nchi ya China kikitokea Taiwan. Kimbunga hicho kilichotokea mapema leo karibu na mji wa Xiamen kimesababisha maeneo ya mkoa wa Fujian kujaa maji, miti imeanguka huku magari yakiharibiwa vibaya. Takriban nyumba 200,000 zimekosa umeme, shule na sehemu za biashara zimefungwa huku safari za ndege zikiahirishwa. Kimbunga hicho kinatajwa kuwa kikali katika nchi hiyo tangu utawala wa kikomunisti ulipoanzishwa mwaka 1949. Na wizara ya mambo ya ndani ya Marekani imesema Washington na Moscow wamekubaliana kusitisha mapigano kwa saa nyingine 48, utekelezaji unaotarajiwa kuanza leo katika maeneo ya barabara muhimu. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Ban Ki-moon amesema kukosekana kwa maandalizi ya kiusalama bado kunakwamisha misaada ya kibinadamu katika maeneo yaliyozingirwa huko Syria, hususan yale yanayoshikiliwa na waasi mashariki mwa Aleppo licha ya kusitishwa kwa mapigano. Msafara wa magari ya misaada ya Umoja wa Mataifa unasubiri kupewa ruhusa ya kupita katika mpaka wa Uturuki ili kuingia Aleppo.